Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amesema azma yake ya kuhakikisha walimu wanapata ofisi za kufanyia shughuli zao za elimu inafanikiwa na hakuna atakayemrudisha nyuma kwa hilo. Mheshimiwa Paul Makonda ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa ofisi ya walimu katika shule ya sekondari ya Makumbusho, ujenzi ambao unafadhiliwa na ubalozi wa China hapa nchini.
Katika ujenzi wa ofisi hii ambayo balozi wa China anakwenda kutujengea, tutaweza kupata vyumba vinne vya madarasa ambavyo vilikuwa vinatumika na wanafunzi na walimu kama ofisi. Maana yake walimu kwa kukosa ofisi walilazimika kutumia madarasa ya wanafunzi, madarasa manne. Maana yake tukikamilisha ofisi hii, wanafunzi watapata nafasi ya kuyatumia hayo madarasa kwa ajili ya kusomea. Lugha nyepesi ni kwamba ofisi moja ni sawa na ofisi pamoja na madarasa manne. Tupige makofi mengi sana kwa mafanikio haya.
Tuendelee kuupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi mpya wa jumuiya ya wafanyabiashara nchini Tanzania JWT umeeleza vipaumbele vyake vitakavyosaidia wafanyabiashara kuendeleza kukuza mitaji yao ya kibiashara pamoja na kuhakikisha wanalipa kodi ya serikali bila ya kukwepa. Wakizungumza leo katika mkutano wao pamoja baina ya viongozi wapya na wale wa zamani, wamesema pia watahakikisha wanaongeza ushirikiano baina yao na serikali ambao utasaidia kuleta ufanisi kwenye biashara.
Mpango mkakati kwanza ni kuhakikisha uhai kwa hawa wafanyabiashara walipa kodi, yale mambo yanayoua biashara, kuhakikisha kwamba tunayazungumza kwenye vyombo husika, kwenye idara husika, tuhakikisha hakuna kirusi kinachoua biashara, kwa sababu huwezi ukakusanya kodi kwenye biashara isiyojiendesha, isiyozunguka. Kwa hiyo yale mambo ambayo yanasababisha kuua kwanza biashara tutayashughulikia, kwa sababu haya ndio yatakayokosesha kodi baadaye.
Wito wangu kwa uongozi mpya ni kwamba kwanza wadumishe umoja na amani kati ya wafanyabiashara na serikali. Tunataka kuwepo huo umoja na pawepo mazingira ya amani. Hatupendi kuona mazingira ya sintofahamu kati ya wafanyabiashara na serikali.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Diwani wa kata ya Kawe jijini Dar es Salaam Bwana Muta Rwakatare amesema kukamilika kwa mahakama mpya katika kata hiyo kutasaidia kupunguza msongamano wa watu uliokuwa unajitokeza katika ofisi za awali za mahakama zilizokuwepo kwenye ofisi yake. Diwani huyo wa Kawe amesema jengo hilo jipya la mahakama ambalo tayari limeshafunguliwa linatarajiwa kuanza muda wowote kuanzia sasa mara tu taratibu husika zitakapokamilika.
Ambapo dhumuni kubwa lilikuwa ni kutoa adha ambayo ilikuwa inachelewesha uboreshwaji wa kesi mbalimbali katika kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo wamefupisha hivi kwa nia njema tu, kwanza kabisa kuhakikisha kwamba ile huduma kesi zinakuwa zinamalizika kwa muda mwafaka, na vile vile kutoa huduma ambayo itakuwa inaleta tija. Kama mnavyoona jengo lenyewe ni jengo la kisasa na kuna vyombo vya kisasa ambavyo viko humo ndani, na vile vile tuna imani kwamba kesi zitakuwa zinasikilizwa kwa muda mwafaka kutokana na ukubwa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.